Musalia Mudavadi amekuwa kama kiongozi wetu wa ANC Vihiga County, ametoka na chama cha ANC mbali. Alijaribu sana awezavyo, akaweka Waluhya pamoja, akawaunganisha pamoja na akaleta chama cha ANC tukajivunia kama chama chetu Vihiga County. Aliweka viongozi wote pamoja, akachagua governor kwa ANC, senator kwa ANC, MCAs kwa ANC na akawapatia support. Kwanza yeye mwenyewe alirudi kwa ground, na kumbuka tukitembea round ile, mimi nasikia wengine wanasema Musalia hakuwasaidia. Musalia alijaribu, yeye na Mheshimiwa Agoi alijaribu kabisa, wakataka kuuza hawa watu wachukue, yani kuanzia kwa MCA mpaka kwa governor, ilikuwa inataka apatikane kutoka kwa chama cha ANC Vihiga County. Na hao wenye wanarudi wanatusi Musalia Mudavadi kusema Musalia Mudavadi yeye hakuwasaidia. Kwa vile wasione Musalia Mudavadi amenyamaza na yeye hatusi mtu, yeye huwa ni mtu anaongea tu mambo yale yako. Wasifanyia Musalia Mudavadi mchezo.
Vihiga County siasa yetu ni ya ANC na ODM, yaani NASA. Kuna ndugu zetu ambao walisimama kutaka kiti ya governor. Hawa ndugu wetu kuna Amadi, kuna Chanzu, kuna Honorable Karanga. Hawa ndugu wakati wameshindwa kura, wamehama chama yetu, sana sana Chanzu na Amadi, wameingia chama ya Jubilee. Hawa ni waasi, watu wa ubinafsi, ni watu ambao hawana mwelekeo, kwa sababu kama Kiambu wako Jubilee, sisi watu wa kaunti ya Vihiga tuko NASA, na hawezi kusikia mtu kule Kiambu akizungumza mambo ya NASA. Kwa nini sisi tuzungumze mambo ya NASA ya Jubilee katika eneo ya NASA? Hiyo ni aibu kwetu, na tunajua sababu. Sababu ni ya kwamba hawa watu walishindwa, wananchi wakawakataa kwa sababu ya mwenendo yao, na hii sasa imedhihirishwa wakati huu, wakati tunaona sasa wametuashi, wameingia kwa Jubilee. Nataka kusema ya kwamba Jubilee, hawa watu mjue vizuri, wananchi wamewakataa. Hata wakati mnataka kura hapa mtakataliwa zaidi. Hata umaarufu wa Jubilee hapa kwetu sasa imeenda chini sana, kwa sababu hawa watu ambao mmechukuliwa wamehama kule ni watu ambao wananchi hawataki.
Tulipokuwa tuna campaign tulisema kwamba Jubilee imetudhuru. Jubilee watueleza mambo ya maendeleo, hakuna maendeleo yote Jubilee imeleta katika Western, imeleta katika Vihiga. Nina wasiwasi kwamba viongozi wetu wamebadili tena, wamesema wanataka kuingia Jubilee, na tumewaomba watueleze kitu gani Jubilee imetufanyia Western ama Central, ambao tunaweza sema kwamba ilikuwa msingi kwa hiyo miaka 5 ambao wametoka katika uongozi na wanataka tuwapatie wakati mwingine waweze kufanya kazi. Tungependa kuwaeleza Musalia Mudavadi, mimi kama kiongozi wa Central Maragoli MCA, ningependa kueleza Musalia Mudavadi, mimi nitasimama na yeye na nitasimama na NASA kueleza watu wa Jubilee watueleze ukweli, wasije wakatuhadaa na propaganda ambazo hazitakuja kuunganisha Wakenya.
Tunataka tuone siasa ambayo imekomaa, siasa si ile siasa potovu. Tunataka tuone kama kweli ukikuja hapa unaambia watu kwa mfano sisi kama hapa Vihiga hatuna kiwanda chochote. Na tunataka tuone kiongozi ambaye anakuja hapa anatueleza, nikikuja hapa mkinichagua nitawafanyia hivi, nitaleta labda kiwanda cha kufanya, labda tuko na sisi huku tuko na paipai, tuko na avocado, tuone vile hizi vitu zitafanya. Apart from that tuko na mawe. Haya mawe je, wanayaongelea kweli? Mtu aseme vile ataleta labda company ambayo itasiaga mawe, vijana wetu wapate ajira na maisha ya watu wa huku iendelee mbele. Waache ile siasa ya kuchafuana, siasa ya kusema huyu hajafanya, mara ule pia yuko hivi na vile.